Hapa kinachoniwazisha, kwa nini hawadili sana na kesi ya mimi kutaka kuhamasisha maandamano? Badala yake wananikomalia kwenye jambo ambalo sihusiki nalo kabisa. Eti nahusika kwenye chanzo cha ajali ya OCS.
Pole sana Ndele. Hivi hii hali unayotangia utoto wako au imekukuta tu ukubwani?
Hali ipi we dada? Naona tu unanipa pole mara hali. Unaizungumzia hali gani?
Po, ina maana ameshasahau ni kitu hicho toka kujadili hivi punde.
Ndio mkuu. Mimi nadhani umwendeshe tu kumpeleka nyumbani kwake, maana mke wake anajua jinsi ya kumtuliza.
Oh, mke wa huyu dada anatumia akili nyingi sana kuituliza nchi. Vinginevyo pangeshachafuka.
Oh, afande, hebu mpeleke Ndele akapumzike, maana kwa hii hali yake najisikia kutenda dhambi kwa kweli. Najisikia kicheko nachoshindwa kukizuia.
Twende kiongozi.
Ah, tukakamate si ndio? Sasa we dada, hakikisha usalama wa wenzio, sawa?
Sawa mkuu.
Napambana mpate haki yangu nisipoteze.
Wow, sasa umekuwa mwanaume. Mimi nikikuona hivi nakuwa najua moja kwa moja kutoka mihangaikoni. Hongera mpenzi wangu.
Si unaona nilivyochafuka mpenzi? Takuchafua. Wacha nikaoge kwanza, afu ndio then tutafanya yote haya.
Mimi nikikuona hivi nakuwa nimeziona pesa. Sasa ni nani anaweza kuziona kinyaa pesa? Unajua hata ulivyonipigia huko nje nilishtuka sana na kushangaa.
Sasa kwa nini ulishtuka?
Unajua kiukweli maamuzi ya baba na matamshi yangu mbele ya dada yako hayakukaa kibusara. Na ndio maana hata jana nilivyotoka pale kwenu nimelala nimejisikia vibaya sana. Nikaona kama hayakupaswa kuwasilishwa kwa namna ile. Na sikutegemea kabisa kama ungenipigia simu.
Mpenzi, mimi nadhani ulijiumiza kichwa bure tu. Huenda mambo yangekuwa tofauti kabisa na namna yalivyowasilishwa. Labda muda huu ningekuwa sebuleni, sijui natazama episode ya ngapi ya New Me. Lakini tazama ukali wa maneno yako na ugumu wa maamuzi ya baba alivyonibadilisha mimi.
Jamani, umeongea vyema sana. Hadi nimejisikia uchungu. Haya, umeingiza begani leo?
Leo mpenzi, hili ni pato la leo mpenzi.
Wow, ni mwanzo mzuri sana.
Na leo nilipitia dukani mara moja nikaamua nikuchukulie vocha kwa ajili ukajiunge muda wa maongezi na bando la meseji.
Asante sana mpenzi wangu. Nakosa hata namna nzuri ya kukushukuru ili ujue nimeshukuru kutoka moyoni.
Usijali mpenzi. Furaha yangu ni furaha yako pia, furaha yako ni furaha yangu pia. Tafadhali.
Dani mpenzi, niliacha maji jikoni kwa ajili ya chakula. Nenda mpenzi wangu, tutaongea kwa njia ya simu.
Basi chagua kiasi ambacho nakihitaji kwenye hizi pesa. Basi sawa, uwe na jioni njema.
Bye.
Hapo wewe. Sawa bwana.
Penzi nitajenga, we nipe nafasi nikupe pendo. Una haki ya kupendwa, jilaze kifuani nipo lindo.
Na kuweka kwenye wakati rafiki yangu. Nadhani mzigo huu ulipaswa kuniachia mimi mwenyewe.
Hiyo sio maana urafiki. Hata kuzingatia sisi tumeshavuka hiyo level. Sisi ni ndugu sasa hivi.
Ni kweli nakubaliana na uyasemayo, lakini naona mzani umeegemea upande. Kila siku ni wewe tu wa kunisaidia mimi.
Mimi sijawahi kusimama hata kuwa msaada kwako.
Ndele, ni vile mimi tu changamoto hazijanianza, lakini naamini kwamba ipo siku utanisaidia pakubwa sana.
Sipendi itokee hivyo. Tusiombeane kukutwa na mabaya. Japo ikitokea nitasimama kwa hali na mali.
Sawa, muda umeshaenda sana. Wewe kapumzike, mimi narudi zangu kazini ni sign up then nirudi nyumbani.
Ah, mbona mapema kaka? Okay, sawa, hamna shida.
Safi sana Celine. Kumbe ni Lisa.
Vipi, unamfahamu?
Vizuri sana. Alishakuwa mfanyakazi wangu, nikamtimua kwa sababu ya uzembe wake.
Je, anahusika na ule mpango wetu wa awali?
Sina uhakika wa moja kwa moja kama anaweza kawa ni mhusika, lakini ni vema tukamtilia shaka kabla ya kumhusisha moja kwa moja.
Sasa nimekuelewa. Wacha niwahi nyumbani.
Hapana, kaa tu nikusogeze.
Hapana, haitakuwa sawa. Tunaweza tukaona na watu tukahisiwa vibaya. Unajua magari yako yanajulikana sana.
Yes, uko sahihi. Hebu shika hiki kiasi cha pesa, nitakupigia baadaye ili nikupe nini cha kufanya.
Sawa, nashukuru. Nitasubiria simu yako.
Ujue kaka, wewe kuna muda utakuwa kichaa. Sasa hapo kinachokuchekesha ni nini?
Ujue hii dunia ya ajabu sana. Yaani watu watuulie wazazi, watudhulumu ardhi kwa kisingizio kwamba ni eneo la hifadhi, alafu watake kunipotezea gerezani.
Kumbe ni hicho ambacho unakiwaza kila muda. Lakini hicho si unakiongelea mara nyingi sana wewe.
Hapa kinachoniwazisha, kwa nini hawadili sana na kesi ya mimi kutaka kuhamasisha maandamano? Badala yake wananikomalia kwenye jambo ambalo sihusiki nalo kabisa. Eti nahusika kwenye chanzo cha ajali ya OCS.
Kaka, mimi nadhani kuhusu hiyo kesi ya awali kwa kuwa tu hawana ushahidi. Maana kila mwananchi ambaye aliulizwa alikataa kuwa alishawishiwa na wewe. Wewe unadhani watakubana kwa ushahidi upi? Mimi nadhani hiyo kesi wataifunga tu kwa kuwa haina nguvu. Na pia kuhusu kesi ya simu, nayo haina nguvu pia kwa kuwa Afande Ndele ana ushahidi wa kubeba wewe.
Lakini amini, watu wasiojua sheria wanaumia sana kwa kesi kandamizi. Laiti ningekuwa sio msomi, muda mrefu sana ningekuwa gerezani.
Ni kweli kaka uyasemayo. Aya, na vipi kuhusu ule mpango wako wa kurudisha ardhi mikononi mwetu pamoja na wenzio?
Wewe unadhani ni kwa nini natakiwa kufungwa? Vurugu zote hizi za kunipa kesi ambazo hazina kichwa wala miguu ni kwa sababu wanataka kunizimisha ili wawe huru na ardhi. Kwao mimi ni pumzi ya moto, na muda si mrefu watapumua kwa shida zaidi ya wapumuavyo sasa.
Mimi nadhani tu kaka uwe makini, si unajua ninavyokupenda.
Mungu na umakini ndio ngao iliyoniwezesha kufika hapa nilipo.
Na ambavyo kakangu huambilikagi sasa.
Niandalie basi maji nioge.
Sawa.
Patrick huyu missed call 23.
Mchumba wangu utaniua ujue. Kwani unanifanya niwe mwenye hofu muda wote?
Pole sana kipenzi changu kwa kupiga simu muda mrefu pasipo kupokelewa. Nilikuwa sebuleni na dadii. Amenichelewesha sana. Hata hivyo nimesingizia na usingizi, ndipo akaniruhusu. Nilikuwa nimekukumbuka sana.
Nadhani nimefikia hatua ya kujiona sijakamilika pasipo uwepo wako. Kumbe mapenzi mazuri hivi. Sasa kwa nini watu wanaachana?
Mungu wangu, Patrick wewe. Utafanya nishtukie kwamba sikuwa na usingizi. Mambo ni mengi. Kuachana kupo. Kuna wakati ugomvi unatokea mara nyingi kuliko vipindi vya furaha.
Kwa upande wangu sidhani kama ugomvi utapata nafasi ndani ya penzi letu. Kwangu mimi wewe ni ua ambalo nitakutunza muda wote.
Wacha we. Haya, na mimi nakuombea uwe na upendo daima. Umeshindaje lakini?
Nimeshinda vibaya pasipo uwepo wako. Yaani ni kama vile mgonjwa anayetamani kwenda kutembea lakini anashindwa kusimama alipolala.
Pole sana. Itabidi tukae tuongee kuhusu mikakati ya ndoa. Japo kwa mzee itaniletea utata kutokana na jambo lililowahi kutokea hapo awali.
Ehe, afadhali umenikumbusha. Ni mara nyingi sana nikizungumzia swala la ndoa umekuwa ni mtu wa kusitasita. Na ndio maana ile jioni nikasema nina mazungumzo na wewe usiku. Hivi ni kwa nini huwa inakuwa hivyo?
Ni hadithi ndefu mpenzi wangu, na ni ya kusikitisha kama sio ya kuumiza. Kesho mchana muda wa lunch nitautumia huo muda kukusimulia. Si tutakuwa pamoja mchana?
Hata itokee ulivyosema kipenzi. Ni lazima tukutane tu. Labda niitwe na Mungu.
Napenda unaponifanya nijione wa thamani pia. Basi ngoja nikale, afu nitakurudia tukeshe pamoja.
Ukichelewa kunipigia napiga.
Kama kawaida yako. Hata sichelewi.
Sawa kipenzi changu.
Ila Dani wewe ni muongo wewe jamani. Yaani ngedere kabisa amkabe roba simba. Wewe ulisikia wapi? Labda hata kama ungesema ile minyani mikubwa mikubwa kidogo ingeniingia akilini. Kingedere kweli Dani. Ha, hii ni maajabu.
Baby, unajua ukiwa mbishi nitakuwa sikupigishi story. Unaponikata kabla sijamaliza story unajua unanikata simu ujue.
Ah, basi sawa, endelea. Yaani ngedere akamkaba simba.
Ah we, mimi siendelee tena bwana. Mizuka ishakata.
Ah, baby endelea bwana. Nitajisikia vibaya. Wewe unapenda mwanamke wako nijisikie vibaya.
Hapana, sipendi, ila kwa leo sitaendelea, labda kesho jioni. Vipi kuhusu mzee? Hajaongelea hapo kuhusu lile swala letu?
Hana hata neno. Nadhani amesimamia msimamo wake. Akiniona sijui anadhani nitambembeleza, basi anakunja sura huyo.
Safi sana. Huyo mzee ningemfahamu tangu zamani baby. Nadhani ningekuwa mbali sana kimaisha. Kwa misimamo yake, ninaamini nitabadilisha sana maisha yangu.
Alafu kesho baby, natamani nije kushinda na wewe kazini kwako. Mama atafanya kazi za nyumbani.
Haya Melina, hebu ona. Muda wote mawazo mawazo. Kwa staili hii kuna kazi yote itakayofanyika chumbani kweli?
Kawaida Jeni, mwenzako anapitia katika kipindi kigumu.
Hata kama Melina, ndoa nayo ina nafasi yake.
Uwe na break ya mazungumzo yako. Sio unajilopokea tu. Yaani muda wote wewe fikra zako ngono tu. Hivi unajua kuwa nyaraka za ushahidi alizokuwa nazo Afande Ndele zimeibiwa? Na imetulazimu kumwaminisha Afande OCS kuwa Ndele amerudiwa na hali ya kupoteza kumbukumbu na amesahau nyaraka za ushahidi nyumbani. Ndipo akasema arudishwe nyumbani ili akapumzike.
Zimeibiwa mama, kesi ndo kwanza inaanza upya hapa.
Zimeibiwa?
Mbona ndoa itakuwa chungu.
Yes, ni lazima iwe chungu kwa upande wako. Wewe si unaamini kwamba ngono ni mafuta yanayokupa fursa ya kupumua? Shemeji, mimi naenda kupumzika. Kama utalala hapa tutaonana asubuhi.
Sawa, kapumzike shemu. Mi sitolala, naondoka. Pole sana.
Jeni, unatakiwa kuwa na stara ya maneno hata kama umechoka kiasi gani.
Mimi sikujua anachopitia. Nadhani alipaswa kufika hapa na kutueleza kinachomsibu. Sio anafika hapa anajikuna tu kichwa na kushusha pumzi ndefu. Kwani angetuambia angepungukiwa na nini?
Sasa nani atakuwa ameiba hizo nyaraka? Na ni kwa dhumuni gani?
Ndoto yangu imekuwa kama ndoto za Alinacha. Kuota naoga kwenye bomba la mvua, kumbe nimelala kwenye nyumba iliyotoboka.
Kwa kweli nakatisha tamaa. Hapa nimelegea kila kiungo cha mwili. Mimi naomba niende. Nenda kapepele ndoa.
Hata sijuagi unaliaga nini. Badala ya kunishukuru kwa msaada inaokusaidia, wewe unaendekeza kulia tu. Hujaenjoy nini? Eh? Shika hela. Ona nilivyo mwema sasa kwako. Si utampata wapi mtu kama mimi? Na pesa nakupatia. Sio hilo tu, nakupambania sana kwa yule tajiri. Akivuna mazao na kuombea, nakupa, anakupa. Eh? Nani anakupigia simu usiku wote huu? Wewe
Hata sijui.
asiwe ni yule mwanasheria wako eh?
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini